Check My Cheque Podcast.
Wagwan
Jasper Swalin
Tuko on, very on.
kama kawaida.
behind the scenes ama si wa maana.
Aya,
Na usikule hivyo wewe ukitoanga sauti kama nini hapa. Ati unafanya nini wewe?
Una na munju ngumu.
Sukari ni tamu.
Utamu usiumeze usifunge macho hata.
Oh, Kala Kiano, oh, Kala Cypher.
Oh, Skylark is there. Somewhere there.
Acha ujinga.
Ati yano.
Kidako aitwa nani?
Ni kama huyu, huyu ni kama huyu.
Kama
Huyu ni kama.
Joki.
Ian.
Iya ni Joki.
Nilisikia mtu ati Kasioki ati Kasioki.
Kuna majina
Hizo ni nini hizo mzee?
kuna
Hizo ni nini?
Eh, bele hiyo.
majina hufai kuitwa ukiwa mtu mkubwa.
Ni kama J.
Ian. Ian Abi.
Ian ni si jina ya mtu.
Swalin J.
Ian ni jina ya mtoto mdogo.
Ai, swali ni mkali.
James.
James anakaa mtu wa ofisi.
Jimmy. Unajua baba
Wewe jina lako linakuwa Kanyingi ama ni Kanyi?
Kanyi tu hivyo.
Hivyo tu.
Eh.
Sasa acha niwaambie.
Mama alikuwa amesoma.
Soma gani?
Umesikia mtu anaitwa Jimo.
Jimo.
Ai.
Jimo sio J, Jimo.
Ai.
Jimo.
Jimo.
Eh.
Yes.
Ni naitangwa hapana.
Mimi najua heshimo.
Wewe, unataka hivyo?
Eh.
Uongo.
Walai home naitangwa Jimo.
Yake ni James Kariuki.
James Kariuki.
Sasa nyinyi ndio mmeishi kwetu.
Baba. Nikuwe surname. Baba.
Aya, ncha hizo. Ngesh ngesh.
Tusome yako ya ID. Tusome.
Sisi
Ah, wacha game iishe hapo.
Tusome.
ngesh ni mama farm.
Game ni yangu na game imeisha.
Ah, na wala jamaa alikuwa anaingia, tunaingia ball na ball ni yake na hajui kucheza.
Eh, sawa.
Akichengwa anabeba mpira.
Akishapigwa chobo. Ah, wewe toka kwa game yangu wewe.
Tunataka kwenda lunch, watu ende lunch.
Anaenda na ball home.
Na ni saa 5. Tumeanza game.
Ati nimesikia nimechoka tena niende home, nimeitwa lunch.
Anaenda home.
Eh, ko best best.
Wewe mko vipi lakini? Aha.
Go on.
Weekend imekuwaje?
Maisha tu haraka.
So obviously napenda kuuliza kuhusu weekend juu tunashooting on Monday. Wewe unanisikia hapo wewe? Acha kunod, sema yes.
Yes.
Wa.
Na ujue hatutakutag. Unaonanga hizo tag zangu by the way.
Tunatagige.
Guy, walai utati. Wewe nishakwambia utati.
Finally.
Sasa utatati nini? Sasa kurecord.
Eh, by the way.
Wa wa wa.
Sasa hapa ni lazima tu.
By the way, nimekuja kuona hiyo tag by the way inafaa kuwa inalipiwa. Kama mtu analipia vida, ulipia marketing.
Unajua unanitag, unajua kwa nini unanitag?
Eh, mbwa eh.
Unanitag ndio upate more views. Unajua kwa nini tag inamaanisha nini? Ndio maana inakuwa imeniletea hapo add to story.
Si na tag
Ndio video yako ijulikane sana. So hata ni wewe unafaa kunilipa ukinitag.
na mimi pa marketing na inakujia wapi?
Ndio mimi ndio sasa ukinitag, unajua kutag inamaanisha nini? The same video unataka iende kwa different platforms. Ndio maana nimetag Skylark Cypher, Jasper, Future, unaona hizo?
Future.
Na simfanyaje mkimaliza simtafute tu kitu ya kupigania ingine ama mmemaliza kuvita sijui tag sijui nini hiyo eh?
Content moja imesambaa kwa offals. Eh.
Wakisha mic aje.
Aski hiyo mski.
Sisikiki? Oh, hii ya Kanyi.
Na si ni tu tutatoa tu hapa niweke na hapa hivi kando yangu.
Weka tu side nyingine juu.
Ah, sasa si tuko sawa. Unanisikia?
Hapo tuko on. Na swali hata ongei.
Eh. Nyinyi mmekuwa content creators wenye mna shoot mkiedit. Kama saa ni sound mnaenda.
Wa wa wa.
Hapo tunakata.
The first 15 minutes inakuwa ya kunini.
Eh, sana.
Yeah.
Light, ati lighting niongeze mwangaza.
Yeah, who's yeah, hapa nataka kuwa mweupe.
Hata mkuru, tena mkuru usiangi, wewe kohoa wewe usikufe.
Usikufe hapo. Kohoa tu yani, usiweke sana.
Na mtu amekwaza kikohozi hapo mishipa imetoka karibu age.
Usiweke sana. Wadau mkoaje lakini?
Fushi fushi.
Wewe uko aje wewe? Weekend yako imekuwa aje?
Ah, yangu inakuanga tu normal.
Eh, normally.
Malebo malebo malebo. Malebo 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 hapa kule.
Kulala masaa mengi kama hakuna kazi.
Ukisikia mtu akisema eh
Hii inakuwa life yangu yani. Mimi hata nashangaa mnasemanga holiday nini? Oh, mnalia.
kila siku ni holiday.
Hata off day mko fresh. Why? Tuko jobless wadau.
Eh, hatuko jobless, tuko creative.
No create.
Sisi ndio tuna
You know, oh, create jobs.
kukosa kazi sahi si ati si kitu ya kusema umekosa kazi ka creative. Ni wewe umekosa kitu ya kufanya, ni wewe umezembea.
Oh, umekosa content.
No, umekosa kujituma.
Swali ni dancer, si ndio?
Eh.
Time yenye hana daro, time yenye haendi kufunza, mbona asiunde kitu yake? Mbona tusi create movie?
Eh, eh.
Mbona tusi create dance story? Mbona asituambie cheki wadau, mimi niko na ka project hivi, nataka kupeana dance story yangu na iko na 2 hours ama 1 ama 30 minutes of dance creativity. Nini hauwezi do wewe? Si uende dance?
So sasa nikisema so
Si una shoot, si ndio? Una record. Tuko na pages.
yeah. So nikisema sina kazi na maisha siko creative.
Aya, mbona nisiwa inamaanisha uko mzembe.
Oh, niko mzembe. Kwa msemo fulani ashaniambia, unajua mi am wicked. Sasa wengi acha na boys. Kwa taifa ni Mimi nakuanga wicked.
Tu wewe ni wicked. Unaekanga you keep your tabs open.
Yeah, I'm wicked and I'm also petty. So hapo unadina shetani in short.
Weekend wachana nayo. Wewe usijiweke kwa ligi ya Diamond, unajiweka kwa ligi ya
Mi ni mbaya. Ah, mi najua kana kwa mbaya. Nikiamua kuwa mbaya mimi nakuwa mbaya.
Haya,
Kuna msee niambia aje, unajitanga CHWC creative na ukwage creative.
Ah,
Hii kitu ilinichukua.
na nikuulize, alisema ukweli ama alisema uongo? In your opinion now looking back.
creativity yako haiko level yake.
Looking back. Kuna two things.
Looking back. Acha nikwambia.
Kuna two things. Inaweza kuwa unajua kuna beauty lies in the eyes of the
The beholder.
Beholder.
sio beholder, ni beholder. So ni beholder.
Nimesema beholder.
Huyo ndo alisema beer.
Chana
Huyu ndo anasema bia. Pombe tu kila mahali kwa conversation zote.
So beholder, si ndio? So inamaanisha kuna lens, kuna mtu unaweza ona akuwa anakaa vizuri na kuna mwenye ukiangalia the same.
maana mnaongelea pombe.
Opinion zetu ni tofauti. Huyu jamaa anaweza kuwa alikwambia wewe si creative juu kitu unatengenezanga sio kitu ana
Imbambi. Anataka
Sio yake, si
feed off.
yes consumer.
content yake. Eh.
Hawezi consume kenye una create.
Yes, your target.
Ama ikuwe tu yenyewe buda yenyewe hiyo time ulikuwa umelalisha.
Mimi si creative. Niko tu down. Lakini pia nataka mnaambia best mimi nakuwa creative, hebu niambieni. Nipe honest reviews.
Looking back, jibu.
Mimi nimeishi kuwa creative. Kai tina. Sikia maneno nini? Okay, so sijakuwa creative.
Ah, kulingana na wenye feature anatuma voice note saa 6 yenyewe anafikiria hiyo ni creative mind
Creative mind.
Bro.
at work.
Ati na saa 8 unapata
Bro.
Anaonanga tu 00 in it.
voice note, wala nimeshindwa kulala. Cheki, nimefikiria hivi pole.
00 in it.
Anaanza lakini anaanza na pole, hizi ni usiku sana.
0 0 ili. Najua ni usiku.
Lakini
Lakini guys, hii itakuamba, ai.
Sikiza hii point kwanza. Hii itanasa
unakwanga naona nika unakwanga pia mslow.
juu.
Unajua kwa nini?
Inakuwa mslo. Yeah.
Unaona ile meme ya unaambiwa joke alafu hauload. Alafu saa 8 usiku unageuka hivi uko na aliniambia nini?
Ndio unaikumbuka. Ah!
Ai ai ai.
Ulikuwa unamaanisha.
Unaanza kucheka.
Lakini speaking of creativity, maproducer man wako wanaambia wasanii wa ukweli.
Ya, ambia tu msanii ukweli. Yaani cheki guys.
Kama haiwezi haiwezi.
Tunajua okay, tunajua ni pesa unatafuta lakini cheki, ambia tu msanii cheki.
Ngoma yako iko nje.
Wazee wanafaa kuwa brutal kama wazee wa kitambo.
Eh.
Unajua saizi mambo ni rahisi.
No msanii.
Kama tulikuwa tunaongelea story ya music, unapata music ya kitambo tulikuwa tunaongea kuhusu sasa hii muziki ya wazae. Ile unaona sasa Mugithi, to be specific Mugithi. Kuna hao Mugithi artist akina wazae, akina Kamanda wa Kioi, hao wase wenye ma legend tunajua. Alafu sasa kuna hao majamaa wamekuja juzi juzi wanaimba ngoma za wazae.
Yeah. Uzai wanakuja tu ati
Alafu unasahau hao wazae, unajua wakienda studio, mzee hakuna autotune.
Man,
Buda kama haufiki ulikuwa unaambiwa cheki enda wakia on that key.
we bado
Wakia note.
enda upone homa ukuje.
wewe uko bado.
Wakia hiyo note. Mzee ako hapo mwezi mzima na tumaji ya ndimu na asali.
Mi naona producer, unajua producer anataka hiyo pesa yako.
Hata kama unataka pesa, cheki kana pika mafi, niambie unapika mafi hapa.
Mwambie mtu, mwambie ni sawa, hiyo time yako utalipia, lakini
Jua wewe niambie tu
Hey, lakini like mimi nafaa kuniambiaje?
itabidi umerudi tena.
Nimesikiza ngoma yako.
na
Okay, kama uko so much in need ya kuproduce, cheki nipe tu hiyo do. Nipe hiyo do lakini wacha kuongea wewe biani, una distract wewe. Ndio unyamaze ama utoke hapo.
Bebe ile mawe.
loud thoughts. Anafikiria na inatoka ikienda.
Kwanza anapiga rasi anaongea. Kai, sasa nilikuwa nasema nini? Unaona hii ghasia.
Mtu amekuja ametoa ngoma.
Sasa kama una feel uko na passion yako, sitaki kuwa distracted na mtu, leta hiyo pesa basi nda kuproduce hiyo matako unataka kuproduce.
Usiseme hivyo. Sema tu unsensible content.
Oh.
Sisi tumi vulgar.
Sema
Vulgar language.
Unajua kuna kitu bedhe.
Unajua hii TikTok hii itasimamishwa.
Acha sasa tu attack.
Hii huwezi post.
Acha ni attack kitu fulani hapa.
beza, niambie ukweli.
Kuna vitu zenye kutengeneza content tunaangalianga audience, target audience. Na saa ingine kuna vitu zenye zinakuanga rated PG 13, PG 10.
Ndio maana nimekuwa nimeweka not for children.
At the same time tunasahau sisi generation yenye tuligrowia, sisi ni among the confused people. Unacheki millennials walikuwa ni ile tough tough tough. Like yao ni tough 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 tough.
Mbaya mbaya mbaya.
Hao Gen X tougher than tough.
For sure.
So hao wase walikuwa wanajua ni by the road. Yani sisi tumegrow design yenyewe hujui kama wewe ni millennial ama wewe ni Gen Z. Like hao wazazi number one,
Ujue hafai kutumia karakta ya nani?
Eh, kuna yenye unabuy na kuna yenye uko like hizi.
Hii nayo imeenda sana hiyo siku.
hao wazazi ni wanoma, wanawanyorosha, unatwangwa unasikia ni kama una chizi, but at the same time hapatikani nyumbani.
Eh,
So unaona uko wapi wewe?
Wewe uko tu confused.
Ako tu busy akifukuza umaskini na akipatana na wewe uko kiboko vile inafaa.
iko zako. Iko mboko.
Sisi ujue pia akili yetu ili kuwa affected na venye tuna consume vitu na venye tuna attack
Bas,
Yeah, kweli.
maisha.
kweli.
Sasa nataka ukuje hapa kwa hii generation iko mbele yetu sasa, ama alphas. Buda, hao watu consumption yao, yani hata exposure yao, hata vile akili yao inawaka.
Sawa, au
Buda atapatana na mtu wa grade 7.
iko
Mimi Si nimefunza, kwani sasa nimefunza dance na niko na 10, a 10 year old ako hapo ndo ana kulikuwa na birthday kwao wakanialika.
Kai, usinyamaze.
Yeye ndo amepanga,
Yeye ndo organizer.
yeye ndo MC. Alikaa hivi akaambia uncle fulani hapo, "It's not your turn to speak, I will give you a chance."
Mtoi.
Niko 10 years, 10 years.
Hey! Usirushe mdomo hapa hivi. Hapa haturushangi mdomo, guys.
Millennial ni kunyamaza, anko ongea until asikia
Yeah. Mpaka
So
sasa
hierarchy.
unaona pia sisi tukitengeneza content, nataka sasa tukue challenge na the fact that
ni mwadhani.
Tuongee.
consumers wetu at some point in time tutakuwa tuna address pia hawa watu wengi, kwa sababu hao ndo wase wako na simu.
Tuko tu hivyo tu.
Hebu niambie tu watu, alphas ni wangapi hawana simu au tablet?
Kiasi.
Hapa tunaenda kukula soft. Hapa.
Online.
Unaona?
Hapa tunaenda kukula soft.
Lakini si wewe ulipata simu mara ya kwanza lini?
Kama mimi nilikuwa
Form four. Maliza.
hata mimi like
Kubaiwa simu?
Sikubaiwa. Okay.
Oh.
Hata mamangu baada ya kwa taka nibai. So akaniambia wewe ingia mjengo save
Mimi nilismuggle. Nilikuwa na smuggle vitu bana. Nauza sungura, naenda tuna exchange sijui nafanya nini na kam.
barter trade.
Mzee, na kam, napewa katululu. Nilikuwa na kasi 113.
Wa. Ndio mwanzia mbali.
Bedhi firstborn na lastborn, nyinyi Jasper unakuwa Jasper kwangi firstborn.
Atuona nani? Middle child.
Firstborn na lastborn tulelewa tofauti. Unajua nikuja kunotice mimi firstborn mzazi hajai kuwa mzazi tena.
Si kwetu.
Kila kitu ana learn first hand na wewe, ana discover na wewe.
Ni kudiscover mzee. Yeye ako tu zone ana discover.
Kuna zingine nilisikia hard truth. Sisi most of us Gen Z sisi tulizaliwa by mistake. First born wote ni 80% ni by mistake.
Wengi wao, lakini mimi wangu wazazi wangu walikuwa wameona kwa kanisa, so walikuwa
Ni bonyox.
Ah, toa ujinga hapa, leta mic basi.
wamepanga.
Like, usiseme by mistake, iseme hivi unplanned.
Like
Anza the next year.
Like unapata hiyo si by mistake, ni unplanned.
yes, ni hiyo by mistake. Oh, by yes, yes, you a mistake.
Ni ile unajua time ya wazazi wetu si kaa saa hii ati anga co-parenting na nini.
Ni unplanned.
Mzee, ukitia blunder ni ukienda wewe ingia kwa kina ndoa asubuhi mapema.
Hiyo ni ndoa.
Like hiyo ni kaa VAR.
Uko like what? Hiyo siku nilikuwa na kutu tu.
Like yani siku nataka yani hadi
Mzee, hiyo ni kaa VAR.
Nilikuwa mlevi.
Kipenga iko pale ni penalty.
na bidii na ndio maana bedhi wazazi wetu unapatanga hata hawa si nikaa umefika point kata wakalisha tu si juu ya mapenzi ama nini.
Juu watoto.
Yaani ni juu unajua kasi Jasper vile tulimzaa wewe.
Lakini ukichunguza hawa wasee wenye walikuwa intentional about it, like wenye walikuwa very intentional, most of them wengine wanakuwa tu wako messed up, wanakuja kuachana in the future, na huku tu unapata ni nini
Kama unasikia? Unasikia?
Hiyo ndio reality.
unaona like wana mess alafu wanaachana. But kuna wasee walipatana na hiyo blunder alafu wakakuwa intentional.
Ninawaka.
Unapata hao wasee hawakuanza na mapenzi, walianza na blunder, ilikuwa tu ile joto joto, alafu na huu umekam na huu kaswali kamekam kidogo kidogo hivi intentionality ikaingia, so hao wasee wakaanza kubuild on each other.
Kaleleo.
Pole pole tu.
Na pia roles zilikuwa tu direct, ilikuwa ni aje, mi najua mi ni wife, mi najua mi ni bwana. So hizo roles hazikuwa ati hata si kitu tunakuja kutafuta, si kasa hii ati anga independence, anga sijui unafaa ufanye anga nata.
Si
Saa hizi tuko very petty juu juu. Hebu come back to the X, Gen X.
una feel ka okay. Una feel ka hiyo ya wazazi wetu ilikuwa inabamba ama sasa hizi ni inabamba?
Hiyo ilikuwa na bamba.
Walai. Mimi na feel ka sasa hii.
Nataka nikurudishe nyuma, nataka kurudishe nyuma kidogo. Kuna wazazi wetu, alafu sasa kuna our grandparents. Shosho yangu marehemu, yeye pumzike pema peponi. Shosho yangu aliibiwa akiwa mtoni
Hello.
Okay, hiyo ilikuwa sasa first thing first, hiyo ni
na hakuwahi like, na aliolewa.
Slavery.
Ah, ah, sikia, nataka uangalie hivi, si ati aliibiwa na stranger, si ati aliibiwa juu hakuwa anajua kitu kama hiyo inaweza happen.
kazi sita hivyo.
Kitambo shosho akinipea story ilikuwa ni aje, hawa walikuwa wanatumana. Si mimi nimeona msichana place fulani, time yangu ya kuoa imefika, naambia mzae, na by the way mimi nasikia ni kama, ama mzae anakuja ananiambia, unajua miaka yako imefika, na have you conversation. Kuna preparation za unakuja kuwa bwana, like kuna hiyo kitu ilikuwa hapo.
Unakuwa bibi. Mentally unakuwa ready.
Huyu msichana pia kule anajua ni aje, kulikuwa na ceremonies za prepare
Okay, mi kuna bedhi sasa nikwambia saizi, okay, tuko on. First thing first, mimi nasema tuko on.
sana.
Kitu ya pili ya ti pia kuna some culture tuli lose as tuna grow to this marriagehood.
Na ni sad
Juu bedhi initially wewe kutahiri ilikuwanga hiyo time uko tu hapo kwa hiyo keja umefungiwa, ulikuwa unafunzwa
vitu mingi, being a man, manhood,
being a man. Unaona? Unafunzwa how to react, how to handle a women, acha niseme women, acha niseme tu women, a woman,
woman, women, how to handle women.
Acha how to handle women, like everything, like kukuwa tu responsible.
Ehe.
Sasa hiyo yote
Na pia Kenya inakaa na unajua ilikuwa ni rite of passage. So umetoka hapa unaenda pale. Nini unakungoja huko? Unapewa preparation za Kenya inakungoja huko.
bas, like sasa ndio hizo, like ndio hizo. Sasa wewe sasa wewe Swalin, wewe ushakuwa wewe sasa wewe si kihi.
Mm.
Wewe mudhuri, unaona?
Wewe ni mwanake sasa.
Sasa wewe kuanzia hapa we are supposed to do this and this. Nikitoka kwa boma wewe jua ndo mzee wa boma, like unaona amekufunza pia ku take control, the dominance.
Yeah.
Sasa siku hizi ndio wanaenda kutairi kwa nini?
Kanisa.
Kwa kanisa. Watoto 50. Hakuna kuongeleshwa, mnaongeleshwa hapo.
You see, well, kwa mimi unajua kama culture wise place nimetoka, si ati ilikuwa normal wasee kwenda kutahiri wakiwa wengi kwa wazae.
Mhm.
Na basically ilikuwa ina happen ni hiyo process yote iko na like 13 to 14 to 18 days. Siku zote mko na huko kwa either msitu ama place tu secluded. Na hapo ndo mnapata military training ya wewe ni mwanaume ni nani. Like unaanza kupata sasa zile vitu ulikuwa unahintiwa, zile vitu ulikuwa unazikihappen na huku zilikuwa sasa zinaangushwa kwa meza, unaanza kuziona in a different way. Kwa sababu unajua unaingia kwa responsibility tofauti.
Eh, kweli.
Hata watu unakuja kutembea na wao after hapo ni tofauti. Like unakuja kuingia sasa kuanza kwa wanaume, unaanza kutreatiwa kama msee anaweza chukua responsibility.
Kwa men community. Unaweza kujua
Now back to our parents, wakapata the same same trend.
Mm.
But sasa ilikuwa corrupted kidogo kwa sababu ishaanza kuingia sasa story ya pesa, ishaanza kuingia story ya najifaidiaje, ishaanza kuingia kwa
Eh, lazima kuwe na do.
Ucio kile ulimo
na hatuko, unaona, like ishaanza kuingia kwa ile pia wazazi wetu hawako intentional,
kumweka matoho. Lakini check si intentional. Okay, ni kama
hawakuwa
Mm.
hapa ilikuwa ni kaa kuchoose either side. Either choose ilikuwa unataka kumfunza responsibilities ama
Sahi.
ama mpe kenye inafaa.
unataka umpe education, like unaona?
Yeah.
So aka choose education.
So
Yeah.
Ndio maana una feel hii ni ujinga tu unaenda kuambiwa huko.
ndio wale ushai kusoma vitu tulisoma, sitasema ni mbaya but ni unnecessary. Like education system yenye tulikuwa nayo ama yenye tulipata ama bado yenye iko like, ingine ni very unnecessary kwa sababu kuna vitu zenye why would you go through hizi miaka zote za shule alafu ndo kuja kurealize ule wewe ni mpishi.
Very true. Man, umesumbana hapo na kibwagizo man. Fuck shit man. Hizo vitu man zilikuwa
Lakini mbona unasema kibwagizo?
Unacheki jo, uko hapo tu na ati muktadha wa dondoo hili, wewe
Kwani
kinayo.
uko mzee
What the hell?
kibwagizo imekuchukua.
kitenzi kishirikishi anga kipungufu akieleweki.
Man, unajua nilisema kibwagizo mwisho lini miaka ngapi walai.
Hadi kieleweki. Kieleweki bado kwa hiyo sentence.
Persona na maybe hata si intend kuwa poet.
So unacheki, angalia sasa na huko nataka turudi mahali fulani kwa relationships, but acha digress kidogo. Ukirudi kwa wazungu, unajua mbona wanakuwa mbele yetu kila wakati? A 13 year old, 15 year old ako nje akifanya kazi.
Eh, already
The Western culture.
Juu wao
asha identify what anataka.
Hii kwanza
nasema education tu, hata na culture, tuseme tu education system yao ile yenye hawa wasee, ushaona mtu wako 30 anakaa ni kama mzee wa miaka sijui ngapi. Mzee ukilinganishwa wewe na mtu wa rika yako na mtu
Amebeat.
man anacheza EPL man.
wako 17 huko mnatoshana.
Anacheza EPL.
Kwa sababu ya nini? Kuna zile vitu zenye wase wana appreciate zenye sisi hatu appreciate. Bado sisi wazazi wetu walikuwa ile wao wako wazazi wao walikuwa wanapigana na colonial system. So wao walipigana, walilelewa na colonial system. Hao nao wameamua ni aje, kama ni mbaya ni mbaya, hakuna kitu tutaleta kutoka na huko juu si hatukulelewa vizuri. Sisi tunafukuza shida juu hiyo ilikuwa umaskini nyingine ya ajabu.
Yeah.
Ngori.
So tukirudi hivi, kazi yao ni kuchase hii bag, alafu sasa sisi wenye tumekuja hapa juu tuliona wazazi wetu wakichase bag vi crazy na tukateseka kiplani hapo katikati. Hii Kenya tunafikiria ni nini?
Kwanza kuna kitu umesema hapo. Okay, unajua pia kama wazazi wetu ange change hii story ya hii ni Western culture.
Yeah.
Sisi tunataka tukiadapting Western culture. Unajua kama wazazi wetu ange adapt maybe tungekuwa hapa. Kiko tu huko tunalisha ng'ombe.
Uongo.
Wallahi sikudanganyi.
Times, sikia, times you change. Na inachange kwa sababu ya nini? Unajua growth ni inevitable. So nataka nikuonyeshe ukiwa na watoto watatu, bedsitter haiwezi.
Mm.
Haijalishi kama una earn pesa ya kutosha. Like unaona usaizi, a single room, bedsitter ina work for you. Oa.
Mm.
A year later, hai ni kama haiwork.
Haitoshi.
Hatujaweka mtoto.
Haitoshi.
Ukiwa tu hata ukiwa na dem una feel tu unahitaji 1B.
Hatujaweka mtoto. Tumeweka tu nguo zako na za bibi yako.
Man, asitishie kwa hiyo bed sitter.
Haya, acha mtoi akam. Acha mtoi akam. Tuanze kufikiria, na by the way unajua ni aje, wageni wanakam.
Mtawezi lala pamoja eh.
Sijui huku kuna kwa na nini. Hizo ni hesabu wewe upigi, wife wako anapiga. Kidogo kidogo 1B. Na kukaa hivi watoto ni wawili, ni watatu.
Mtoi kwanza akiwa hadi 2B.
Unaona? Like, unacheki, like hiyo ni growth ni inevitable.
Wallahi.
So spaces zenye tungekuwa bado zingekuwa ai imebidi tu evolve. Kwa sababu kama tukisema evolution, kwani ilikuwa ina evolve juu ya technology?
Zi But hiyo technology imeboost kitu to a higher rate.
Ni sawa, agricultural revolution ni agricultural revolution ndio ilifanya hii mambo yote ikakuja pia hadi colonialism, ndio? Sasa back to hii statement ya kama tuko on ama hatuko on. Ndio turudi kwa nini hii tuko ni vile sasa
Una feel tuko on.
Uko on.
mi niko na opinion tofauti kwa sababu why would then, mbona hata niulize hii swali kama tuko on, hata nitaijibu hivi: mbona basi sisi ndio tuna overcompensate?
Mimi na feel ni kama eh. Sikia kwa.
Mbona sisi ndio tunafanya vitu zenye ni unnecessary kuwa kwa relationship? Mbona sisi ndio tuna over, like kila time ni overwork? Mbona basi wenye wako nyuma yetu wao tuna feel ni kaya ilikuwa forced, but wao walikuwa content kutuliko?
So true.
Mbona si yao tunaona yao ilikuwa ni noma, ni mbaya, anga situation, anga sijui nini?
Complicated. Yetu ndio more complicated.
Unajua
Mbona sasa yetu saa hizi, mzee, uko na mtu yeye ni mrembo, ako na kila kitu, but at the same time you never feel like you're enough.
More complicated.
juu first thing first, huyu ni mtu already asha change. Hiyo evolution isha come.
So have you.
Unaona? Exactly, unaona? So ule wa kitambo mkoro wetu yeye yake haikuwa na kujua multiple choices. Hakuwa anafikiria goals. Sasa hizi imechangewa na goals. Sasa imechangewa na education. Unaona kuna zozote sasa change. Unaona hiyo time nilikuwa nakwambia aje hiyo from being a boy to a man.
Niko na kubwa yako nakuja kukupiga uende oblivion wewe.
Tulia.
Hii nakuja kuipiga ngumi eh.
Sikiza. Sikiza, no, hiyo transition ya boy to a man and a girl to a woman.
Eh.
Hiyo transition wazazi wetu ndio walichoose. Wakaamua, ah, we hii ni ujinga unaenda kuambia huko.
Weka.
We fanyaje? We fanyaje?
Siku hizi hata wanapelekwa na mama zao kutahiri.
We ingia tu chuo direct. Unaona? Ingia exact. Ai. Kuna msee mwingine kwetu hadi mamake anakuwa amletea food kwa nyumba.
Unajua huyo mama anafaa ashikwe, atandikwe vibare kwa sababu tell me, niambie tu ukweli.
Baadaye ni ukweli. Sasa unajua kama wanaishi hiyo bed sitter.
Nataka
Unasemanga waacha ujinga, hawezi kosa anko mahali.
swali nikuulize swali moja. Kwa kijiji tu, kwa familia yenu, hata wachana na familia, hata kwa kijiji tu kumekosa tu mwanaume
Unajua mimi sisi ndio wako kwa hizo na
Eh, akuhost 2 weeks.
mmoja mwenye hata usihost, niambie ni aje, we mimi siwezi funza huyu kijana wangu kwa mwanaume.
atakuwa anakula tu.
Kwa hakuna hata kuendeaje, hakuna mwanamke atawahi onyesha mwanaume ama kijana kwa mwanaume.
Kukuwa mwanaume like wewe unataka
Never, that's not true. Hiyo ni ukweli.
Haitawahi, hautawahi.
kuniambia nini? Naambiaje msichana kuhusu venye cramps inauma na mimi sijaipata cramps?
Hiyo ni ukweli.
Swali, kuna siku niliwaambia story fulani hapa na nitaitaja juu ilikuwa na confession fulani. Kuna madhe aliconfess akasema aliambukiza mtoto wake ukimwi.
Matibu.
Mtoi wake.
Eh, mtoto wake ukimwi.
Kwa hiyo naambukizwa aje? Cheki hiyo mjinga.
So unajua iliendaje?
Hivi ni kunyonya.
Kuliendaje? Ndaikata hivi, ndaikata hivi.
Breastfeeding. Aha.
So amekaa na mtoto wake since akiwa mdogo, wakilala same bed.
Kai!
Nisikie story, eh.
Hawajawahi transition.
Nisikie story.
Unaona? Si ni mtoto wako, si hata ulikuwa unalala na wazazi wako kitambo.
Ai.
Si ndio?
Eh, ukiwa mdogo.
Ukuwa mtoi.
So eventually uka evolve ukakuwa mkubwa ukapata room
Yeah.
Ukakuwa mkubwa unaweza kumbao asubuhi.
yako. Sasa yeye hakufanya hivyo.
Oh, umesema tusiongee hivyo.
Yeye hakufanya hivyo. So imagine ilifika point na yeye ni mlevi. Single mother. Ikafika point ni aje, ai, si huyu madam akana shughuli zake. Yeye anatumianga toys. One day akiwa mlevi, si mtu amelala, akaanza kujishughulikia.
Guy!
Kijana akaamka. Unajua alimwambia nini? Nanyoa. Kijana akamwambia simsaidie kunyoa. So this guy akiwa 9 amejua hii ni kunyoa.
Kuchia mwanaume. Fudge.
So saizi ako 15, bado kwa kitanda ya nani?
Ya
Mama yake
Na mama yake.
mkoro, uri teenager.
Na kutoka akiwa 9 amekuwa akisaidia mama yake kufanya nini?
Kunyoa.
Na dildos.
Na kunyoa bro.
Sasa at 15 Kenya lidu mkoro alikuja siku moja akiwa mlevi, akiamka akashtuka, "Hey, leo nasikiaje?"
anaziosha, anazisanitize.
Nasikia ni kama
Ai!
Kidogo kidogo.
nimenyolewa sana.
Nasikia urao.
Kidogo kidogo. Sasa the next time yeye aliamka akapata kijana wake juu.
Guy!
Na sasa hii aconfess ati kwa sababu ya ati anasikia vibaya juu ina happen na mtoto wake.
Wakaendelea. Zio
Yeye aliconfess kwa sababu alikuwa amelala na mtu about a month ago akijua kabisa ako na ukimwi. So alikuwa anaogopa ameambukiza mtoto wake ukimwi. Like hiyo ndio ilifanya aconfess. Sasa nataka nikuulize, nirudishe hii point hapa home. Swali, tell me, niambie tu huyu kijana maisha yake yote atatoa wapi wanaume? Anajuaje venye wamama hutreatiwa? Okay, anajuaje vile wanaume hujitreat?
Sawa na mask. Fudge.
boys baba kwa sababu hiyo story. Yaani haamini. Yaani kuna mtu anasikia unaona mama yake.
Fudge. Hii dunia we are doomed.
Unajua nataka sasa point ya huyu jamaa alisema kuna culture tulipoteza.
Exact sana.
Sisi mimi nikigrow up, unajua suruali ya kwanza niliona like nguo ya ndani ya mwanamke niliona nikiwa over 14.
Eh, eh, ni ukweli.
Ya mwanamke?
Eh, juu kwetu
Oh yeah.
Oh, just alikuwa apiga hesabu ya 14 years, naona ni kutoka class 8.
Like kwetu,
Naona iko sawa.
Kala kaliona hadi ikiwa Raima.
Ah, huo ndio unakuwa mdogo.
kwetu ilikuwa tu haramu, hata wizi anikwa nje.
Eh, ilikuwa nikaa unatungua pale kwa bafu.
Like inaanikwa na ikianikwa nje imefunikwa na maleso kaa nane.
Maleso.
Unacheki? Na hiyo ndo ikani ground to a point where sasa hizi kuna vitu zenye siwezi do na kuna mahali mimi nakuanga nimekwama.
Hiyo ndio.
Sasa nataka uniambie huyu kijana mwenye amezoea kuona mamake na bikini kwa nyumba ama mamake na kashot kwa nyumba, mathighs, mapaja, na ujue hizi ndo vitu zenye zinafanya wasi waende na huko down, si ndio?
Unafaa kula kuzo.
Alafu sasa ndo sisi hawa, tulia, hiyo ni mbaya. Tulia. Ona, si ni sisi hawa.
Asha ni one.
Mungu
Nataka turudi kwa ile point yenye tulikuwa nayo. Sasa tume grow up. Huyu kijana hajui hizo vitu tunasema. Tume grow up. Haya, amepata msichana. Yeye atatreataje huyu dem kama mtu wa maana? Atatreataje huyu dem, anajuaje kutreat huyu dem? Na ni sawa walipoteza wakitupiza education na nini na nini. Nini ndio tulisoma shule ndio inakufunza kutreat wenzako.
Sasa tunakwambia hapo ndo kitu ulikuwa na two sides.
Hakuna.
Ilikuwa hivi Jasper. Uchagua kwenda hii side ama hii side. Sasa hizi tusidanganya Jasper, kuna mtu kaa wewe. Huyu jamaa anatudistract. Wewe unaweza nyamaza kwa hapo nyuma ama utoe kwa set.
Mimi naifikirianga na jam.
So haya, sikiza. Hapa kuna two ways. Jasper, hapa kuna two ways. Kuna tu kaa wewe. Wazazi waliamua wacha tu raise a man. Wacha tu tufunze huyu jamaa kuwa mwanaume.
Ni possible kumerge zote mbili.
Na kuna wacha niseme aje, na kuna mtu kama Swale. Okay, sisi tumetueni si mwanaume. Nasema tu ka example. Kuna mtu na tu side wakasemaje, ah, huyu kijana wacha tumfunze
Aliambuliwa tuende na hii side.
Tumwache.
education much more hii culture. Then to buy the African culture. Unaona? Ndio kama mzazi angekuwa anafanyaje? Anasema Jasper, kifanyaje? Wewe kaa hapa, sio kwanza kuwa mwanaume, lakini usisahau aje kuna shule.
Masomo.
Unaona?
Hivyo hivyo sasa.
Walishindwa kufind a balance.
Sasa wazazi wetu walisema aje? Sasa first thing first, wazazi wetu walikuwa wanafikirianga aje?
Somo uomoke.
Unaona sasa hizi? Ndio maana sasa hizi watoto wa sasa hizi wanazoewa tunakuwa tuko tunono sana. Unajua kwa nini? Jasper, acha nikwambie. Wazazi wetu wana feel
Ungenonea wapi na kuna ng'ombe tatu?
si hivyo.
Ungenonea wapi?
Si hivyo Jasper, si hivyo. Sasa hizi wazazi
Ni trauma, umeguza trauma point.
Kudekezwa.
hii imekushika.
Umeguza mahali.
Si hivyo hata Jasper, ni wazazi wetu wana feel ile kitu walipitia like ilikuwa nikaa mbaya.
Ah, hatufai kupitia.
Ndio maana sasa hizi una feel huwezi patia mtoto wako ugali chai asubuhi juu wewe ulipata, unampea junk food ananona.
Nadekezwa. Ah, atakula hata strong tea.
Sasa unazidi tu karibu mtoi, tukipotea tukiharibu sasa.
Kwa hivyo tunaelekea tu tukiharibu, tukipoteza zaidi.
Aya, mbona lifespan? Angalia sasa, lifespan imechange. Mimi nataka nikuulize. Unajua si assume. Or others tumepoteza a lot of things, na in the process of losing culture, in the process of losing ourselves, nitaiweka hivyo.
Lakini ugali na chai tusikule.
In the process of losing ourselves, kwa sasa hii hatujitambui, hatujijui. Unaget? Kwa sababu swali utapata mtu anaweza handa babake na mama yake juu ya kitu material. Wewe ukigrow unaongelesha babako kama nani? Unajibu babako kama nani?
Huyo mtoto analia ati amepewa
Ona
Sasa hizi
deni.
hapo hivyo. Sasa hii mnahandana. Sasa nikuonyeshe hiyo ni kulose ourselves, kwa sababu angalia kama haujui roots zako, foundation yako iko.
ushapotea
Angalia sasa lifespan. Ndugu yangu, saa hizi ni watu wangapi tumezika wadogo?
wengi.
Na si ati juu ya vitu hata tutoa accident.
Achana
Toa accident ndio hiyo juu ni inevitable. Ni ya kila mtu.
tu hata ugonjwa
Suicide, say suicide ziko hapo.
Sasa angalia hata toa suicide juu ni nataka tuseme sasa hizi maugonjwa za ufala.
ndio suicide, yani
Kwa makansa na manini.
hata suicide iko hapo, hata suicide, hata tusiweke ati kwa hiyo kwa accident.
Okay, hata suicide iko hapo basi.
Suicide juu hiyo ni vitu ujinga umejiekelea.
Suicide. Sasa juu ni ile akili haina ile sasa niite bandwidth, exactly, haina bandwidth ya kuhold uzito na
Ku make firm decision na kujua like fuck,
Hardship ikikuja.
ugumu.
haujui kuwa mwanaume designer kuhold vitu tough.
Na hata sikushikilia ka huyu jamaa vile nakupanga na vitu yenye si vizuri.
Yeah.
Ni ile
Sasa unaona, sasa sikia sasa,
tulia na kaa unajua kuna kitu nataka kupiga hapo. Unacheki? Si ka huyu jamaa ama kama mimi ama kama wewe unakaa hivi unajiambia hapana, kama ni mbaya ni mbaya. Kitambo ilikuwa ni aje? Wewe na mzai ama wewe na uncle yako mwenye sasa alikupeleka kutairi, huyo mwenye alikuwa advice, huyo amekuwa baba yako. Kwa sababu ya nini?
Yeah.
Na hata saa hizi mimi namuitanga baba. Kwa sababu ya nini?
hata mimi ni baba mdogo.
Juu ametransfer, yani unajua imekuja nini? Kuna vitu siwezi ambia budangu. Juu obvious kuna ile respect.
Yeah, huwezi hierarchy.
Hizo vitu zote zenye siwezi babangu naambia huyu jamaa.
Unamwambia huyu msichana na advice.
Guess what? Huyu jamaa hata asiponiambia maneno za maana, unajua anapea nini? Expenses zake zilikuwaje? Kidogo kidogo hivi nishaanza kuona aya, na yenyewe mambo inakuanga hivi.
Unajua kuna ule unajua the second person unafaa kurespect sana ndio msali kufikiria time ulikuwa tairi.
Bedhe kenye mnasema ni ukweli juu hata sahii maboyo endei wanaume.
Wapi? Anatoa wapi wanaume?
Bro, unaona ule unaona hata watu wanaweza hold marriage sana Mwanaume, si kijana. Saizi we are raising boys, not men. Unanipata? Hizi mtu anasema aje tunataka kuwa equals. Hakuna kitu kama kwanza, ama nisingie huko.
Kuna vita cheki, kuna vita bado tuko kwa hii point.
Ama nisingie huko.
Kuna vita swali na tutaishinda.
Siku a feminist.
Na kuna vita haifai kuwa hata ni vita.
Asitaki hapo
Like, kuna vitu mbili hatufai kuweka kwa ring.
ni hapo kwa yeye. Hata like
Hauwezi compare. Ni kama kusema ati oh, struggle za mwanamke na za mwanaume ni tofauti. Hiyo ni kitu hatufai kuweka kwa meza.
hata ifai kuwa hapo in the first place.
Kwa sababu tunabishana ndio nini?
Kuna vitu hata haifai kuwa struggle yako kabisa.
To prove nini?
Exactly.
To prove nini? Nini hiyo tunataka prove?
Juu unaona kama huyu msichana angemraise kuwa woman, angekuwa akijuanga aje, ah, mwanaume ikifikanga hii point, ah, wewe muache huyu mwanaume, yeye ndio nini yake.
Kuna mambo ya wanaume na kuna mambo yetu.
Kuna bas, what a man can do, a woman can do, na atingiza matiti.
Hivyo tu.
Singia mbaya.
Ni sawa tu, iko tu sawa wewe sasa utadu.
Hii mdomo.
Saa ingine umejam.
Mjengo, lakini mjengo wana draw the line.
Hii mdomo. Lakini kwa jeshi, kwa battlefield hayuko
Wanataka zile vitu mzuri mzuri, kuwa bosi, kuwa HR.
hapo.
Aya, sasa sijui tuguzie.
Receptionist.
Lakini kweli boys saizi, unajua kwa nini pia boys wanaendea ladies kwa nini?
Ah, sitaki tuende topic next juu.
Juu hataki pahali wataambiwa the truth. Na hata mimi nimejifind victim na hepa mzae, masa atanisikiliza
Sisi wote. Sisi wote tu.
Acha nikwambie, Masa atakufina
na ataniambia
Mokoro, aya.
mzae kila saa naenda hapo ninatoka kama nimejam.
umejam.
Imo na umejaa ngori design
Juu anakupea
Ah,
yenye uko na solution nyingine.
sasa wewe ni kijana, wewe you're not a man.
not yet.
Not yet. Not yet. But sasa wewe uzuri yako nyati unatembea na sisi, tutakufunza mambo.
Zoea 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 kuongelesha wanaume wakubwa wako, kukaa na wasee wako juu yako.
Mtanipia mtaniharakisha.
Mimi nimekaa na wasee, saizi niko na ka group, ka brotherhood. Unajua mimi ndio peke yake niko 20.
Imagine.
The youngest ako 33.
Yeah, hao wengine ni wazae.
Lakini sasa acha nikwambie.
The youngest ako 33.
Hiyo nayo ni kitu ingine tena inaweza kuwa mbaya. Juu sasa hapa hivi Jasper nakwambia hapa tuko hivi, unaona hivi kaa wiper hivi. Unaona hivi tuko hivi hivi Jasper. Juu pia hawa wasee wako na era ingine different.
Ukikuja ku apply hiyo knowledge,
Ukija kuiweka hapa tutakuumiza.
Ni sawa na nasema zoea tu kutembea na wao.
Jezi tunaumia. Fuck.
Unajua kwa nini?
Yenyewe kusema sisi ni hii tuko mixed, hatujielewi.
Kwa sababu
Si ndio tunapokea hizo
Nakupata
foundation yetu
viboko.
sasa.
haujui uweke miguu yako wapi hasa.
Hujui, hujui. Sasa nafo
Kwa sababu unacheki swali, ukimbize nani?
Nataka kuwa cool.
Unataka cheki number 1, unataka ku make it. Sisi tulikuwa na notion tukiwa high school, unasema by the time niko 26 nitakuwa nimejenga, nitakuwa na gari. Look at you 27 now going to 28. Nothing. Uko tu hapo una struggle kabla sita hata haina hata kiti.
Bado una save.
bado unasema na landlord.
Unakalianga mtungi. Sorry, but ndio sisi hawa.
Okay, unataka kuniambia?
Ndio sisi hawa, lakini kuna notion.
Kuja kuanika mambo ya nyumba hapa.
Tuko na notion kwa sababu ya nini?
Nitampiga huyu.
Kwa sababu yetu ilikuwa imaginary. Like wazazi wetu pia walitry so hard kutupea maisha yenye ni haina struggles. To a point where some of our parents forgot to take us through the struggle but holding our hand.
Eh.
Unaona, like saa ingine ni si ati
Ndio kitu inakushoaje?
niteseke but unanishika mkono.
Ndio kitu inakushoaje? Mzazi wako ana feel ukipitia vitu alipitia, anaona kama unaumia. Anaona kama ni kukutesa.
Na huku na mara mingi utapata walikuwa nakapitia na hakukushow ama hukuwaiona.
Na sasa hiyo
Lakini saa hii juu unaangalia nyuma unaona. Unaona saa hizi swali ukakaa na babako. Mimi tulikaa na mzae lini 2018 ama 2019, 2018. Akatuambia unajua ni aje?
huyu boys ako sawa, sound.
Akaniambia ni aje? Unaona sasa hapa hii nyumba ni yangu na bibi yangu. Na mimi nafurahia sana nikiona wewe na huyu mkiwa na kasichana. But mjue mtoto akikuja kila mtu anambia ka stove na sufuria tatu. Na ile nyumba ni ya nani? Ni yangu na bibi yangu.
Songa songa.
But unacheki kutoka hiyo time sisi na mzae tukakuwa kidogo kidogo tumekaribiana. Eventually tunaenda tukiongea tukiongea. Na unajua nakwambia mimi kuna vitu nimeona babangu, like nimeamua nimerespect huyo mzee design yenye hata I have seen him in levels zenye
Kuna podcast Jasper tuliongelea hapa last time. Tukasemaje? Pia wazee saa hii, okay, as much as tutaki ku raise boys, lakini usikuwe commando.
jo
Yaani wewe kila time una mtoto wako unataka tu kuestablish dominance. Kuna mtu alikuwa anafunzwa gari hapa, katoi akakobere sijui hata oni na hiyo windscreen akaoni kama hiyo kiti hadi hapa kameshika hivi.
Hata akaoni mbele. Haya.
Hadi sikala akasema je, endesha gari. Hiyo tena unajua hajaika kwa wheel.
Man.
Lakini let Jesus take your wheel.
yule ameendesha.
So
Ewe endesha.
Ji self drive pia.
huo mtoi haya, last time tukishoot podcast na yeye kuna mwingine alikuwa anafunzwa bike pale. Kuna vitu wazazi wetu hawakufanyianga.
Man.
Na hiyo okay, hiyo ni mbaya.
Hawakutupea
Juu hakuwa na.
hii, si hawakutupea ile yenye you can sit on my lap, like we can talk. Aside from mimi kuwa baba yako, ile chuma
Lakini sikiza tena. Sikia point nyingine. Lakini kama wangetufanyia kitu wanafanyia saa hii, tungekuwa weak.
Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli Jasper.
mimi nilikuwa naambia tuko katikati, lakini acha nikwambie silver lining, silver lining ni hapa.
So hapo tuko yani hata unafaa kudu, unafaa kuwa close na mtoi wako.
Sisi tuko very lucky. Mimi najicounting as a very lucky person kwa sababu kweli future kama unaona hii generation hii ipitie kenye umepitia wewe. Ai, ai. Montezuma Mona Lisa. Teke ngori.
Kuna mtu mwingine, ngoja nikwambie, hii true story, lakini sita mention jina yake. Mi on my high school nilikuwa na so much chaos, na mi nimezaliwa sana, nimelelewa kwa kina shosho na kukaa since my mother was hustling stuff. So shosho yangu tulikuwa tuna argue sana. Bukangu ni nonchalant, anakuambia tu, "Eh, cheki hapo hapo, cheki hapo."
Yule wa hii. Ni line tu straight.
Na ukangu asumbuanangi hata kwa watoto wake, baki na mama wangu wote wananiambianga, "Ukisikia ukaa amekwambia hivyo, wewe unajua umemkosea."
Najua. How?
Ya ananga mambo. So mi na shosho yangu, hiyo transition ya ku grow up, hiyo teen hiyo, tuko tuna argue a lot na ilikuwa chaos. Sasa inanifuck up akili ile ni mbaya, like
Kuna word pia unaweza tumia ya kumesa.
ilikuwa inani mess up mbaya. Eh, nataka hivyo man, nataka yeah, nifunze ma, si kizungu waki,
Na nimefunza kizungu.
Ni
anifunze kutumia jina mzuri, right vocabulary.
Right vocabulary.
So ilikuwa inani mess up mbaya sana, ilikuwa inani drain yani. So huyo mtu hii sahii ananipigia story kuhusu kwao, the same same stuff, ananiambiaje, "Wallahi mimi nataka kuacha shule, mimi nataka kupotea."
Nikuulize swali tu kidogo katikati.
Mimi yani
Pole kwa kukata. Kwa hiyo story yote ushaifikiria kujinyonga hiyo time?
ana noma. Wewe fikiria.
Haya, niambie sasa. Hii ni wild guess.
Huyu mtu ananiambia hivyo sahi, ananiambia hivyo sahi, ako suicidal tu.
Huyu mtoi anafikiria nini? Ako suicidal. Ushaifikiria kuwa suicidal ati sijui nini?
Msijali. Wacha nikwambie, no, hiyo stuff, hiyo transitioning ndio inafanyanga kwanza. Mimi sijui,
Kuna mtu alikuwa alisemanga, by the time una realize, specifically to father, una realize ile struggle mzee wako alikuwa anapitia, you have a child that is,
Jamaa taoni huyu jamaa ako sawa.
by the time you are realizing the truth about your father, you're already a father to someone that is not
Okay.
Sasa sitaki tuingie huko, sitaki kuingia kwa fatherhood, sitaki kuingia kwa fatherhood.
looking at the truth of
Eh, tuongee sauti,
Lakini saa hii swali
tuongee
Oh, sawa.
unaona kwa sisi wenye tuko na
sasa mbona ushout?
ile gift, ndaita tu gift ya fatherhood. Udacha mimi nitakuchallenge tu. Karibia hiyo mzee. Siku za matiti ya mama yako zimeisha. Sorry to use that word, but hiyo ni as direct as it can.
Ah,
Zimeisha kwa sababu ya nini? Kwa nini miaka yenye uko nayo saa hii?
hiyo ni another episode.
Tunakuja hapo. Hiyo na come, hiyo na come. So unaona?
Kweli ameuliza wenye hawana baba.
Hiyo na come. Point yangu inakuja pia hapo. Si wewe uko na baba, mimi niko na buda. Karibia hao wazee. Design, kwa sababu the only way they'll pass anything down, the only way we will continue their legacy is if we are close enough kupitishiwa.
Jana tulikuwa pata.
Kwa sababu hata Biblia inasemanga hivyo. Hata time mwenye nani alikuwa anabariki watoto wake, waliwaambia nini? Hebu nendeni mtafute kitu. Isaac, niambia nitafuta kitu nikule. Nishibe, usifikirie ati utapikia mzae kama mko karibu. Ni ka story kako hapo tu, mko tu banta. So mko hivi close.
Isaiah tuambie tuwapike.
Kwa wenye hawana baba, wengine walienda, walidedi, wengine hawako.
There is a father figure. There is always a father figure.
A lot,
Mungu si unfair.
For sure.
Just turn your head. Just turn your head. Kuna huyo mzee mwenye kabisa kabisa unasikianga na yenyewe wewe. Na
Close friend wa familia ama uncle.
usiogope kuenda kuambia mtu directly ni aje. Mimi wewe,
Hata pastor wako anaweza kuwa father figure wako.
lakini asiku
Anybody who is a man.
Zamani.
exactly. Na mtu mwenye pia mienendo yake, unaona that man you see, umeuliza hiyo swali, that man you see you want to be like that man.
Yeah, siko malebo.
Unaona mwanaume unaonanga maisha yake, approach huyo mzee.
Approach.
Usiseme Diamond.
Kama yako
Mwanaume, sijasema msanii.
huyo msi mwenye anakupeanga kazi, enda
Like
Diamond pia ni mwanaume, lakini siseme Diamond.
kwake.
hii tuongelee biashara ama nini? Tunaongelelea tu basically wewe.
So in short, to agree. Hiyo time tumefika episode ya pili. Ah, si bado tufikia ya pili. Ni sawa.
Ikana tu sawa.
Sawa, nini?
Tutaendeleza tu vile tutaenda. So tusukume tu tukienda.
Ah, tusisukume.
Haya.
Acha tuikate. So acha tu agree. Tumepoteza culture au hatujapoteza?
Imeenda. But haijapotea
Imepotea.
In a good way ama oh, okay.
kabisa. In a very bad way.
In a bad way ama in a good way?
Personally mimi na feel ni kama tumepoteza ourselves, hata sasa culture.
Hey. In a bad way.
We have lost ourselves as we lose culture.
Okay, na
Ni kweli tumepotea for sure.
okay, kuna kupotea, mimi nafeel kama tumeilose. Yaani tumeachilia kiasi tu.
Na sisi ndio tutapata kiboko ya kuirudisha. Sisi ndio tutapata
Haitairudi.
Itarudi.
Haitai.
Itarudi.
Kwanza acha kwa tu agree, haitairudi.
na maalfa.
Sasa saizi sasa naona wewe umesema simu, kwanza turudi kwa simu. Wewe umesema simu tumeshika tu kwa high school, tumemaliza, si ndio?
Sawa, wanashika wakiwa primo.
Huyu baby shark tu tulu tu tulu sai.
Unajua mbona mimi nakuwa na passion ya watu hii?
Hiyo ashaenda.
Nilio hadi iPod.
Mimi nakuwa na passion ya watu hii juu ya kitu moja.
Kwa sababu watoi ni beautiful creatures. Na watoi Kenya wanapatanga wanaichukua.
So mtoi wako acha nikwambie sasa, acha ni cut short tu kwa history yako, jua nitakuua.
Sawa.
I will kill you.
Aha.
Unaona mtoi?
Sitakukufia lakini.
Yesu, uko kitu ya kusema. Unaona mtoi? Unakumbuka ile part fulani mzazi unasikia anapeleka mtoto tu shule. Wewe mtoto wako ako very lucky kuwa father. Utakuwa father yake. Unaona, whoever will call you dad atakuwa very lucky.
Atakuwa like
Kiza, because hapa wewe ni mwalimu, uko na only 2 hours ama 1 hour ya kuwa na huyu mtoi. Huyu mtoi huko umempatia good idea. The next teacher ni mimi. Mimi simpei kitu ya maana. Mzazi nyumbani iPad.
Mimi nakwambia.
So in short, huyu mtoi atakuwa anataka kumchange, unakuwa yani
Kuna chances. Mimi niko na testimonials, ndio maana nakwambia niko na confidence. Niko na testimonials za actual change. Mimi nimefunza a school for 2 years 7 months.
children.
Ecosystem ni
Unaona? Hiyo shule nilifunza, niliwork na watoto kama wanne. Ile mwenye unaona tu anakaribia sana kwa mabeshte.
moja.
Na one of those girls, au kasichana unajua kalikuwa kanaingia na kudance kana na huko nyuma kabisa. Kwanza mwaka ya kwanza nakaona kako line 2. Mwaka ya mwisho nikiwaambia mimi sitakuwa nafunza tena, kalilia, akashindwa kuendelea kusoma, kaitwa mzazi aende home. Haya.
Unasikia progress yangu ya J-Light.
Siku ya nini? Siku ya prize giving ya mwisho yenye mimi nilienda, babake alikuja kunitafuta.
Kama
Babake tukaenda, the other four, three kids wa wazazi wote ni wa meet. And these are nitazi highlight tu niseme ni aje, alikuwa anasema ni aje. Mimi sijui nini dance nafanya kwa maisha ya mtoto wangu, but naona change. Huyu alisema mimi socially sijui huyu mtoto alikuwa aje, but saizi hata ameanza kumake friends. Yaani testimony zenye ni kitu sikuji kukuambia
Hii kitu kwanza inakuwa powerful.
we watu ni tofauti, watu ni tofauti sana.
Uhitaji acha kwambia
Watu ni tofauti sana. Siwezi kuja kupea culture, kukuambia mambo yenye unafaa kufanya, but guess what? Mimi mwenyewe naweza kuinfluence by how I act around you. And the beauty about kids, they pick up energies very fast.
unajua mtu ni kitu unamfunza kitu anashika, yani hata asumbui.
Na unajua emotional capacity yao sika yako.
Si kama mimi saizi unaweza kuniambia ati yeah.
Wewe uko na vitu mob za kusumbua. Mtu huyu ako keen, like ako ready to pick up anything and everything.
Niko na mtu ashaniambia, "You didn't brush your teeth."
Kai.
Lakini niko na yellow hapa. Kwa very genuine.
Wow.
Na sasa ufalme wa Mungu ni kama nani?
Hata mimi waliniambia, "You look like a girl.
Wa watoto. Very honest.
Are you a girl now?"
Nilipeleka best yangu ameshikilia daru. So ile ya kwanza sana ndio introduce. Ndio next time nikikuja akienda peke yake akuwa amemzoea.
Hata watakuwa namjua.
Wewe wewe wewe. Nikamwambia session ya mwisho ni atawafunza kitu kidogo. Watoto hapo wana kaingia nikauliza, oh, nasema like nilisikia watoi wameanza kunong'onezana hapo nyuma.
Aongei. Yeye kisound kyake anagurumia tu huku kwa kifua.
Nilisikia watoto wameanza kunong'onezana hapo. Nikauliza, "What's going on?" "But teacher, I don't like her."
Guy.
Yep.
Hatumpendi sana, wanataka kutuforce.
Wa
Unacha nikwambie mtoto wako very genuine. Mimi kuna mtoto ashaniambia, "Aki teacher, you smell nice."
This shit is boring.
Nikwambia si feel confidence. You know, najua hata kama mjaniambia, acha kusikia vibaya, shetani.
Hata mimi nimeshikilia mtu daru ako like, "We want you."
Na nikushikilia.
Mali uko like, we, kwani nimekuja kupoteza kazi ya mtu?
Kuja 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 kaza.
So unaona beauty, ndio nakwambia mimi sija lose hope kabisa. True, tumepotea kabisa. Like kwanza generation yetu Gen Z tumepotea juu tumebuild, we have built our own culture, our own Gen Z culture.
Tusiseme Mr.
Is it good? Well, eventually it was meant to evolve.
Okay.
But then unaona vile mimi na wewe, unaona wewe bahati yako kubwa sana na baraka yako kubwa sana is that ume grow up na your grandparents.
We were from our roots.
So nataka uassume mtu mwenye kwa situation kama yako yenye mkoro ako busy ana work na ako na boss kwa nyumba. Nasema aje? Unanisikia?
Tembea umsikie wala acha tumwekee hapo.
Eh. Ah, samahani.
Hapo iko sawa.
Nasema the same situation, the same,
Waje iko side huko akiongea iko side inatakata. Kai ni whole time sio unataka kutuambia ama ilikuwa sawa at first? Oh.
you see ile kitu ina happen.
Unajua vile Jasper maana anapiga points za maana hapa kutuambia hasikiki.
Nataka uimagine situation kama yako itransfer tu kabisa, mtu wa single mother, madhe yako busy ana work, alafu umeachiwa mboch kwa nyumba. So wewe uliona maisha ya Uliona maisha ya your grandparents. Like uliona maisha yenye mama yako ali grow up nayo. So hao walifanya tu ikuwe a bit softer juu walikuwa okay, miaka imeenda nini na nini. But sasa the beauty of
So kijana jiva niko traumatized.
ni sawa tu, but you see beauty about trauma again, the beauty about this kind of trauma ni ati iko na more lessons than wounds.
Mimi nataka tu conclude hivi. Hii culture ijapotea, tumeiachia tu kidogo. Juu ukisema tumepotea inamaanisha utaki hii growth. Na hii growth pia inatubamba. Unanipata Jasper? Okay, sawa.
Agree to disagree.
Sawa. Ina no, okay.
By the way, mimi niko na Gen Z watarudi juu wanachokanga haraka. So hii culture tumetengeneza, tutaboeka, tutarudi kwa roots.
Hiyo point tunasema agree to disagree. Hazikaangi. Sisi no, unaona longevity ya hii culture ni sawa, inatubamba, but for time inatoshana aje? Mzee, tukiwa high school tulikuwa na, kwani odi dance ilikuwa inakaaje?
Tutaboeka turudi kwa roots.
Ina sound tu cliche yenyewe.
Hata sasa inaona hadi mangoma hizo za kitambo zinaanza kubamba, luku,
Unaona zimeanza kurudi kwa sababu ni juu iko na content. Unaona hata AI,
Mamazi, mko
malebo,
unaona hata AI, unaona hata AI, tunaona AI ni a very big thing, but in the next, unajua kuna kitu sisi unaona wanadamu, people ama human beings,
tutaboeka nayo.
Utasema we go back to our culture tu.
human beings wanapenda vitu tangible, vitu wanaresonate nazo, kitu wana feel yenyewe inaniguza mahali, kwa sababu si ni communal beings.
Eh,
So hiyo ya unasema hivyo, eventually itakaa ni kaa Facebook.
Unafikiri ni generation ngapi zitakuwa zimepotea before we go back?
hiyo tu ndio itachanganya.
Sasa hiyo ndio
Alafu itagoaje back kama Swalini yeye ni boy.
anashuka nywele.
Okay, shuka nywele.
Kushuka nywele si vibaya, but
Hiyo si mbaya. Ili dread hiyo hata ijieka.
Eh, jitetee.
Nililala hivi nikapata oh.
We jitetee.
Samson.
Kitambo ungekuwa mbio ni wa Mau Mau.
nimetumia swali kushuka, nimetumia kushuka kwa sababu sometime back hata saizi swali kuna place wataenda wakose kukubali
Hata siku nimeleta hiyo point.
Eh, hiyo niko ina happen.
juu tu ya nywele. Nywele I define wewe ni nani,
Na kazi uko very qualified.
una get? But at the same time kuna vitu zenye pia unaangalia uko enyewe hii change ni how long. Swali kuna siku aliwanywa mtu wenyewe hapo juzi juzi tu
Eh,
Sana
alikuwa ananyoa nywele,
hadi next year sinadai kurudi bald.
juzi hata saa hizi inamsumbua. Bald.
unaona how long longevity yake inakaaje?
Mnaboeka ni kama ni fanyia kichwa yake.
Hizo ngoma, angalia ngoma tulikuwa tumeanza odi, si ndio? Kidogo kidogo siku kaingia sijui nini drill, si tukaingia genge, tukaingia saizi anga tuko Arbantone, saizi tuko
Odi ya drill tumeenda sana. Tumeingia hapa gengeton. Tukaingia drill.
Amapiano pia imekuwa na wave.
Toa shot nikufunze ama piano, Afrobeat.
amapiano ndio imekuwa na iko na wave yake tu afro. Saizi hata content
Sasa sikiza Kenyan local. By the way, tumerudi kusikiliza our Kenyan artists wenye tulikuwa tumepotea
Oh my enemies are suffering.
wa kitambo, lakini juu wao kuna Kenya iko, kuna muziki iko na content kweli, bila beats pia iko na content.
kuwasikiliza. Eh. Eh.
Saizi bila beat
Toa shot nikufunze.
ufunzwe nini?
Toa ati mkono nkulia, kushoto nkulia, singi. We.
Tusiingie hapo, hebu tusiingie hapo.
Sasa we hii kazi haijapotea sana. Cheki fanyaje?
Iko ya hope.
Iko na okay, haijapotea. Cheki make sure as much as unataka ku evolve, make sure pia usisahau kwenye umetoka.
Stay rooted to your roots.
Okay, nataka kuambia watu. Kitu mababu wako walipitia haimaanishi ilikuwa mbaya. Si ati sasa juu kupata mkate unataka kupea mtoto wako mkate daily. Hata nona.
Mimi nakwambia conclusion yangu inaweza kuwa
Mpatie ndoma.
Mpatie ndo exactly.
swali ni ama statement yangu ni bila roots wewe ni nani?
Wewe si mti.
Unaona seedling ina growingi, seedling na mbegu, ukipanda mbegu saa hiyo inaweza survive for days bila roots, kwa sababu iko na kenye ilikuwa inakula kwa hiyo shell.
Kile boys.
Eventually ina deserve roots, inahitaji roots ndio ipate chakula. Na pia si chakula tu, pia firm foundation, ujishikilie, usikie unaweza simama peke yako.
Before uanze kupanda.
Bila hiyo roots wewe ni nani wewe?
Hapo jiuze if you are a woman or a girl, a man or a boy. Haya, check my check podcast. Just nataka kuongea. Hayo sema. Hii mpaka hiyo mpaka nataka kunipiga nataka kukata hadi.
Nakwambia
Ati? Nini? Tu? Hello. Check by check.
nimesikia uchungu mwingine hapo imenipiga bari juu hii sijui tutaiongelelea next. Kuna podcast itakam, lakini hata ni mention tu ni kidogo tu hivi.
Podcast inakam. Next episode.
Bila hizo roots, unaona hizi mambo ya LGBTQ, unaona hizi mambo ya kujipotea, kushindwa wewe ni nani, inakuja kwa sababu ya nini?
Inakam.
Watu hawajui identity yao.
Nilikusho. Si identity. Inakuja juu ya Western culture.
Hawana grounding.
Hawana ground juu.
Top shoulder huo. Haiwezi.
Yoda.
Si ni shoulder huo.
Top show.
Shoulder huo. Kuna top shoulder na kuna top shoulder huo.
Hata yeye kwa sababu hakuna kwa sababu top shot.
Tunaanga tu sisi hii. Haya.
Kama hii diaba hauna hata hiyo furu.
So kata hiyo kitu. Mafurupupu.